Namleta mtumishi wako ambaye umemwandaa asubuhi ya leo kuyanena maneno yako ya uzima. Bwana, msaidie, mtumie kama ulivyokusudia kusema na kanisa lako.
Leo niko hapa mbele zenu kwenye kuwaletea neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwaletea neno la Mungu. Naomba kila mtu atege masikio yake na akitoka hapa awe amepona kabisa kwa jina la Yesu. Amen. Kichwa chetu cha leo kinasema ushindi juu ya majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi juu ya majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kichwa nilikiandaa kwa kazi sana, nilikitafuta sana kwa maombi ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikapata kichwa hiki kinasema ushindi juu ya majaribu. Hivyo majaribu yanaweza kutoka kwa mambo ya nje au ndani yetu wenyewe, na lengo lake linaweza kuwa kujaribu imani yetu, kujaribu subira yetu, kujaribu uaminifu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huo uaminifu uliokuwa nao, ili watu wajue kwamba wewe ni mwaminifu, lazima upitie na jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ili watu wajue kwamba wewe kweli ni mtu wa Mungu, lazima utapitia jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima upitie jaribu fulani. Lile jaribu litakupeleka katika viwango vingine. Tutajuaje kwamba wewe ni mtu wa Mungu bila kupitia kwenye jaribu? Lazima upitie kwenye jaribu fulani. Majaribu yanaweza kutoka kwa mambo ya nje au ndani yetu wenyewe, na lengo lake linaweza kuwa kujaribu imani yetu, kujaribu subira yetu, kujaribu uaminifu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huo uaminifu uliokuwa nao, ili watu wajue kwamba wewe ni mwaminifu, lazima upitie na jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ili watu wajue kwamba wewe kweli ni mtu wa Mungu, lazima utapitia jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima upitie jaribu fulani. Lile jaribu litakupeleka katika viwango vingine. Tutajuaje kwamba wewe ni mtu wa Mungu bila kupitia kwenye jaribu? Lazima upitie kwenye jaribu fulani. Daudi akasema, hakika kweli tumemwona Mungu wako, maana Mungu wako ndio aliyekuweka hai. Ulishakufa, tulikimbia wote, tumemwona Mungu wako. Nakwambia siku moja mama yangu atamuona Mungu wako, watamuona Mungu wako. Wewe endelea kufanya maombi, endelea kumponya, endelea kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kidogo njia za kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Njia za kushinda majaribu. Ili uweze kuyashinda majaribu lazima usome, soma Biblia, soma Biblia. Ukisoma pale Zaburi 119:11 aliyopata atusomee. Zaburi 119:11. Kusoma neno la Mungu. Hizo ndio njia za kushinda majaribu. Kama una changamoto yako, kama una changamoto yako ili uweze kuishinda, soma hiyo Zaburi hapo aliyoipata mtumishi wa Mungu. Zaburi 119:11. Isome hapo chapuchapu, muda umeisha. Isome hapo chapuchapu, watu wa Mungu. Haya majaribu jamani, tusiyakimbie. Majaribu ni ushindi. Bariki katika jina la Yesu, katika mitihani yao, na wabariki leo katika mitihani yake, nenda kuyatoa kwa jina la Yesu. Bariki watoto wako hawa kwa jina la Yesu. Bariki watoto wako hawa kwa jina la Yesu. Bariki watoto.
Baba, namwombea kila mmoja wakati huu, neema yako imshike na kumtunza kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja Bwana ukamsaidie, mpe neema ya kushinda na zaidi ya kushinda. Kila ambaye moyo wake wataka kushinda ukamsaidie kwa nguvu na kwa uweza wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, msaidie kila mmoja neema tena na nguvu nyingine mpya za kurejea ibada ya jioni, ili tuyaone matendo yako makuu katika jina la Yesu, ukiendelea kuyafunua kwetu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Asante kwa kuwa umetusikia, na Baba utatenda kwa utukufu wako. Amen.